Wakati wa kukopa mkopo wa Hasla. Katika sherehe za kuadhimisha mwaka mmoja wa hazina ya Hasla jijini Nairobi, Rais William Ruto vilevile ametangaza aliyewekeza pesa kwa akiba yake atapokea riba ya asilimia 12 ya akiba hiyo. Henry Tende na mengi zaidi.
Mwaka mmoja baadaye, ukumbi wa Green Park jijini Nairobi ulikuwa mwenyeji wa Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine serikalini.
Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Kanairo.
Wakifika hapa leo kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa hazina ya kutoa mikopo almaarufu Hustler Fund. Hii leo rais akipongeza hazina hiyo na kusema imeweza kuinua maisha ya mahasla.
Out of 12 billion shillings, we have managed to lend almost 40 billion. As Kenyans pay, they borrow. As Kenyans pay, they borrow. We have been able to lend money to 19 million Kenyans. Wakenya milioni 19 wamechukua pesa ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 na laki 7 are active members. Wanalipa wakikopa, wanalipa wakikopa. Watu milioni 7 na laki 7. Explain to me, where would these 7.7 million Kenyans be if we didn't have the Hustler Fund?
Zaidi ya Wakenya asilimia 45 wamekopa pesa ya Hustler Fund. It is the most preferred fund currently in the country across all the borrowings.
Akiwa amependezwa na ufanisi wa hazina ya Hustler, Rais William Ruto leo ametangaza sasa Wakenya wana uwezo wa kupokea asilimia 30 ya akiba waliyoweka wakati wa kukopa mikopo hiyo.
30% ya your savings unaweza kuchukua leo uende ufanye naye biashara yako ingine. You can withdraw 30% of your savings today. 70% tutakuwekea katika hazina long term saving.
Aidha, habari njema kwa mamilioni ya mahasla ni keza katika hazina.
Pesa yenu ni saving. Kwa pesa yako. Borrowing. Product. One.
Ingia kwa street na viongozi wale ambaye tumechaguliwa, tuwapende hao mahasla vile tuliwapenda wakitupigia kura.
Henry Tende Ndanyula, Look Up TV.
Nacho chama cha Jubilee kikiongozwa na mwenyekiti wa